Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Ndiyo, tafadhali unifate vizuri
I ask that you follow along very well
kwa sababu hii ni vitu ya maana sana kwa Mkristo.
because these are very valuable things to Christians.
Wokovu yenyewe tulipata sisi tulipata ni kwa bure,
The salvation that we got was for free.
lakini kuna mwenyewe alitesekea,
But there's somebody that suffered because of it.
kuna mwenyewe alipigwa kwa ajili yake.
There's somebody that was beat because of it.
Lakini kwa leo wewe unachezesha wokovu hiyo
But today you are playing with that salvation.
ukichanganisha changanisha na mambo isiyopendeza.
When you just combine it and mix it and mingle it with other things that are not worthy.
Kwa hiyo tulinde wokovu hiyo tuliopewa kwa bure,
So let's guard our salvation that we were given for free.
juu kuna mwenye aliteswa kwa ajili yake.
Because there's somebody that was made to suffer because of it.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya ukumbusho
Today is a day to remember
ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo,
the death and the resurrection of Jesus Christ.
tunaita Pasaka.
We call that Easter.
Na teme yetu ya leo
And our theme for today,
inasema ya kwamba Yesu Yuhayi.
it says Jesus is alive.
Yesu Yuhayi.
Jesus is alive.
Siyasikia unaitika. Yesu Yuhayi.
Jesus is alive.
Amen. Ndio. Pasaka katika Biblia.
Easter in the Bible,
Tunakuwa na Pasaka tatu katika Biblia.
we have three Easters in the Bible.
Pasaka la kwanza lilifanyika katika shamba la Eden.
The first Easter happened in the Garden of Eden.
Wakati Adamu na Hawa waliweza kukosa,
After Adam and Eve wronged,
walijikutana wako uchi.
they found themselves naked.
Mungu mwenyewe akakamata mnyama,
And God himself took an animal
akachinja yule mnyama,
and slaughtered that animal.
akakamata ngozi yake,
And then he took the skin
akawafunika uchi.
and covered them because they were naked.
Huyo mnyama alikuwa ya ukombozi kwa ajili ya Adamu na Eva.
That specific animal was to save Adam and Eve.
Na hiyo ilikuwa ni Pasaka ya kwanza, kwa sababu hiyo damu ilimwangika ya huyo mnyama.
And that was the first Easter. Because blood of an animal was spilled.
Mungu akakamata hiyo ngozi akawafunika.
God took that skin and clothed them.
Na ndiyo maana kwa maana leo tunavaa nguo.
And that's why today we dress, we wear clothes.
Wakati wanakuambia ujifunike vizuri, kuna mwenye aliwahi kuona kama uchi ni mbaya akafunika.
When they ask you to cover yourself, there's somebody who saw that being naked is not okay, so they covered it and clothed it.
Haleluya.
Amen.
Kujisitiri vizuri kusudi uchi usionekane.
Making sure that you cover yourself very well so that you are not naked.
Mungu akawasitiri na hiyo ngozi.
God covered them with that skin.
Haleluya.
Amen.
Sio leo, ni zamani sana.
This is not today. This is a long time ago.
Wakati watakwambia ujisitiri, unasema ah, akale nako ni kashenzi. Hii ni vitu vilishakuwa evolue.
When they tell you
Hapana, tangu zamani
that you should cover yourself or dress modestly, don't say that this is something from a long time ago.
Mungu alifunika wale watu uchi.
This is from a long time ago, yes. God covered these people with naked who were naked.
Haleluya. Ile ilikuwa ni Pasaka ya kwanza.
That was the first Easter.
Pasaka ya pili ilifanyika wakati wana wa Israeli wanataka kuondoka Misri.
The second Easter happened when the children of Israel were about to leave Egypt.
Mungu akamwambia Musa,
God told Moses,
ambia wana wa Israeli, kamateni mwana kondoo
tell the Israelites that to take a lamb and slaughter
mukamuchinje, kamateni damu hiyo mukatie kwenye miango ya milango.
and take that blood and put it on your doors.
Wakati nitatuma malaika wa kuangamiza, atakapoona hiyo damu kwenye milango ya milango
When I send the angels to come and slaughter, when they see that blood on the doors, he will cross and go over that.
atapita juu. Na hiyo ilikuwa ni Pasaka ya pili.
That was the second Easter.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na huyo malaika alikuja kweli kwenye kukuwa hiyo damu,
And that angel did come. Where there was no blood,
aliangamiza.
he killed it.
Kiumbe chote cha kwanza, mtoto wa kwanza wote aliangamia na mnyama wa kwanza wote aliangamia, lakini wenye walitia hiyo damu, malaika alipita juu.
He killed all the firstborns. All the firstborns were destroyed. And all the first animals were killed. But those who were able to put that blood marking, he went over.
Hiyo ilikuwa ni Pasaka ya pili.
That was the second Easter.
Jina la Bwana libarikiwe. Pasaka ya tatu
The third Easter,
ni Pasaka yetu sasa ya ukombozi.
that was our Easter, our Easter of salvation.
Haidependre na damu ya mnyama,
It doesn't matter whether you have blood of an animal, but God himself came down so that he can spill his own blood, so that the whole world can get salvation through him.
lakini Mwenyezi mwenyewe alishuka ili amwange damu yake ili dunia mzima ipate wokovu kwa ajili yake. Na ndio tunasherehekea siku ya leo.
And that's what we're celebrating today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of God.
Tunaenda kuona namna gani Pasaka yetu iliweza kupatikana sasa.
We are going to look at how our Easter was gone.
Kulikuwa kwanza kufa,
There was death.
kulikuwa vile vile kulinda kaburi,
There was also keeping the grave.
na kulikuwa vile vile kufufuka.
And then there was also resurrection.
Amen.
Amen.
Hakuna mwenyewe anaweza fufuka kama kukufa.
Nobody can be resurrected if they didn't die.
Tunaenda kuona namna gani kwanza Bwana wetu aliweza kuuawa.
We're first going to look at how our Lord was killed.
Mambo kadha wa kadha ilituma Yesu Kristo auawe.
The first thing that led to Jesus Christ being killed,
Lakini pita ya kuuawa yake ilikuwa ni ukombozi wetu.
but his purpose of being killed was for our salvation.
Lakini wale wanadamu
But those humans, those people, the Jews,
Wayunani, Wajuifu na wengine watu walikuwa nakamata vitu fulani fulani kusema hii ndio tutamwakize tumuue nayo.
and other people, they looked for different things to accuse him for so that they can use that as a reason for killing him.
Lakini vitu vitatu vikubwa,
But there were three major things.
vitu vitatu ndio
There were three major things
venye vilituma kabisa na uwawa.
that led him to being killed.
Ya kwanza, walimwakizia kwamba anajiita yeye ni mwana wa Mungu.
The first thing, first of all, they accused him that he called himself the Son of God.
Namna gani utajiita mwana wa Mungu?
How will you be called the Son of God?
Hii nani kwa hai? Mpatie ingine. Namna gani unaweza kujiita mwana wa Mungu?
How will you be called the Son of God?
Ile ilikuwa ni kosa walimkamata naye,
That was a wrong that they found him with.
lakini haikuwa ni kosa kwa sababu ni kweli ni mwana wa Mungu.
But it wasn't wrong. Because it's true that he's a child of God.
Walishuhudia wakati Yohana yuko anambatiza.
They testified when John the Baptist was baptizing him.
Maandiko nasema ya kwamba mbingu zilifunguka, sauti ikatoka mbinguni ikasema ya kwamba huyu ndiye mwana wangu mpendwa, nimpendezaye naye, mumsikilize.
The Bible says that the heavens opened up and a voice came down from heaven and said, "This is my child that I am pleased with. Listen to him."
Walikuwa wote pale wanasikia.
They were all there and they heard it.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili wakamwakize naye
The second thing that they accused him of,
aseme yeye ni mfalme wa Wayahudi.
because he said that he's the king of Jews.
Namna gani utajiita wewe ni mfalme wa Wayahudi?
How can he call them the king, himself the king of Jews?
Lakini ni kweli, kwa sababu walikuwa wanasoma vitabu vya Isaya.
But that's true. Because they used to read a lot of books of Isaiah.
Isaya alimtabiri ya kwamba
And Isaiah prophesied that,
tazama, mmepewa mtoto mwanaume,
look, you've been given a child,
naye kiti cha ufalme ni begani mwake,
and that chair of heaven is his.
naye ataitwa Mungu wa ajabu, mfalme wa amani.
He will be called the Prince of Peace, the Prince of Peace.
Ni kweli alikuwa mfalme,
Truly, he was a king.
lakini wakamwakizie hiyo,
But they accused him that he wasn't.
na walikuwa wanasoma hiyo vitabu vya Isaya.
And they did read the books of Isaiah.
Jambo la tatu walimuuia,
The third thing that they killed him for,
eti alisema ya kwamba anaweza kubomoa hekalu kwa siku moja
that he said he can destroy a place in one day
na kulijenga
and build it back up.
na kulijenga kwa siku tatu.
And he can build it back up within 3 days.
Haleluya.
Amen.
Wasema hekalu yenyewe babu zetu walijenga miaka wote ibomole kwa siku moja, ujenge siku tatu.
He said that he can destroy it in one day and build it within 3 days.
Ilikuwa fumbo hawakutambua.
It was because they hadn't realized.
Ilikuwa fumbo.
It was a proverb.
Hawakutambua hiyo.
They didn't know what it meant.
Lakini ilikuwa ni kusema ya kwamba nitakufa siku moja,
But it meant that he said he'll die for a day, one day, and within 3 days he'll rise.
lakini baada ya siku tatu nitafufuka. Haleluya! Hawakufahamu hiyo.
They didn't understand it.
Hizo zilikuwa ni pointi tatu kubwa
Those were the three major things
yenye lituma waliweza kumuua.
that caused his death.
Lakini ilikuwa ni furaha kwetu kwa sababu asingelikufa mimi na wewe kama tuko wapi leo.
And that it was a joyful time for us, because had he not died, where would you and I be today?
Basi twende tuone kwenye Mathayo 27.
Let's look at Matthew 27.
Tuone namna gani alivyokufa.
Let's see how he died.
Mathayo 27
Matthew 27.
45 mpaka 54. Kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Nani mwenye kuwa na Biblia itie juu? Ya. Ni kutembea na Biblia.
We need to work with our Bibles
Basi kwa kusomea somea kwa nasoma Biblia.
so that they don't read it for you. You read it on your own.
Lakini kama ingekuwa ni Maholande wanauzisha 300 dolari kama ulisha hiyo Bible ya zamani. Kama ni mamesha wanasema hizi mamesha yeah, ukitia hivi utakuwa nafanya kichwa hivi inaenda hivi kama ulishauza zamani. Kwa hiyo tutafute Biblia. Haleluya.
Amen.
Hii ndio neno la Mungu. Amen.
Let's seek Bibles. This is the word of God.
Ndio Mathayo 27
Matthew 27,
sura yake 45.
45.
Wamekwisha kutilia nayo Kiswahili?
Can we have it in Swahili, Max?
Wanitilia 55, nasema 45.
Can we start from 45?
Imekwisha kuwa. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya hayo waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara moja wao wakaenda mbio, wakatwaa sifongo, wakaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, wakamnywesha. 49. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburi mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii ni wakati Bwana wetu Yesu Kristo iko msalabani,
This is when our Lord Jesus Christ was on the cross.
anataka kata roho.
He was about to give up his spirit.
Na wakati alikuwa iko pale,
And while he was on the cross,
wakati iko nalalamika Eloi Eloi,
as he was screaming, Eli, Eli,
wakawaza ya kwamba wanamuita Eliya.
people thought that he was calling Elijah.
Yeye hakuwa na haja na Eliya, yeye yuko juu ya Eliya.
But he wasn't calling Elijah.
He was above Elijah.
Hawa walichanganyikiwa, wakasema pengine iko na kiu.
They were confused. They were said maybe he's thirsty.
Wakakamata sifongo
So they took something
wakaijaza siki.
and they filled it with
Siki ni materio ya uchungu sana, ni maji ya uchungu sana.
they gave him some bitter water, sour wine,
Wakamunywesha, wakamunywesha.
and they gave it to him to drink.
Haleluya!
Amen.
Bwana wangu akakunywa.
And he drank it.
Wakati alipomaliza hayo, neno la Mungu linasema ya kwamba akapaza tena sauti,
After he drank it, he raised his voice again.
baadaye akakata roho.
Then he gave up his spirit.
Sikiliza sasa mambo yaliyotendeka.
Now listen to what happened.
Wakati alipomaliza kukata roho, pazia lilipasuka la hekalu
After he gave up his spirit, the world split
kutoka juu mpaka chini.
from up to down.
Kwa wakati hilo wa kale,
There in the Old Testament,
hiyo pazia la hekalu
the sanctuary,
lilikuwa naenda tu makuhani.
only high priests used to go into the sanctuary.
Kulikuwa patakatifu
There was a holy place,
na kulikuwa pahali pa patakatifu pa patakatifu.
and there was a place that was holier than the holy place.
Na hapo palikuwa panaenda kuhani mwenye anajitambua ya kwamba hana hatia yoyote.
And that holiest of holiest places, only a high priest who knew that he had no issues could go on there.
Njoo unapasha kwenda pale, mwamini anakupatia kondoo yake,
And then a believer will give you their sheep, and you will slaughter it, and then that blood is going to be a salvation for you.
unaichinjia pale, hiyo damu inakuwa ukombozi kwake. Na kuhani mwenyewe hakujitambua vizuri, mwenyewe hajitayarishi vizuri,
And a high priest that did not prepare themselves well, they would die on there.
walikuwa wanafia pale. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanafia pale.
They would die on there.
Walikuwa wanakamata kamba wanafunga hapa.
They would take a rope and tie it.
Wakati kuhani anaingia pahali pa patakatifu pa patakatifu,
And when they go into the holy place, the string will be pulling them.
biko wanafanya kamba hivi. Bakiona mugulu inaenda wanasema iangaliki yako.
And if they pull the string, then if it goes back, they can tell that the high priest is still there.
Lakini bakiona mugulu haitikisike,
But if they see that there's no movement, a lot of high priests died on there.
wengi makuhani walifia pale. Haiko kama leo mtu anatoka kwenye anatoka, anakuwa kuhani, anakuwa naye mhubiri, anakuwa naye mwimbaji.
It's not like today. Somebody who just lives wherever they came from, they become a preacher, they become a high priest, a singer.
Unatoka kwenye unatoka, unakuwa na wewe muombaji.
You just come from where you're coming from. You start becoming somebody that prays.
Umsifu Yesu.
You should really praise Jesus.
Tangia siku hiyo, hiyo pazia ikapasuka kuanzia juu mpaka chini.
Because that day, the sanctuary split from up to down, from top to bottom.
Inamaanisha kwamba kila mtu uko na access sasa.
That means everybody has access.
Uko na access kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo, na wewe unaweza kwenda pale ili upate kujiombea mwenyewe.
You now have access because of the grace of Jesus Christ. You can also go there so that you can pray for yourself.
Haleluya!
Amen.
Jambo lingine lile lilitendeka,
Something else that happened,
dunia ilitetemeka,
the earth shook.
dunia yote ilitetemeka, kuonesha ya kwamba kuko sinye Mungu anatenda pale.
The earth quaked. And it showed that there's a sign that God was doing here.
Mwana wa Mungu anataka kufariki,
The child of God wanted to die.
sherti dunia kwanza itetemeke,
The earth must quake.
miamba zikapasuka,
And rocks split.
miamba zilipasuka.
Rocks split.
Miamba ni majiwe kubwa kubwa zenye zinajaa milima.
Rocks, big rocks that are around the mountain.
Siku hiyo zilipasuka, zinakuwa kama mabombe.
On that day, they broke, they split like bomb.
Jina la Bwana libarikiwe, kuonesha ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, haiko kama wengine.
Amen. To show that he's the King of Kings. He's not like others.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mambo hayo yote yalitendeka,
After all of that happened,
ule akida mwenye alikuwa pale
the one who was there leading, guarding,
akaona jinsi vitu vilitendeka.
and saw the things that were happening.
Aliona kwanza jinsi giza iliingia
He first saw how it got dark
tangia saa 6 mpaka saa 9.
from noon to 3.
Akaona jinsi dunia inatetemeka, akaona jinsi miamba iko napasuka,
And then he saw how the earth was quaking and looked at how the rocks were splitting.
akasikia huko hekaluni kama pazia lilipasuka Kuanzia juu mpaka chini.
And heard about how the sanctuary split from top to bottom,
Akatikisa kichwa na kujipiga kwenye kifua, akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
he shook his head and beat his chest and said, truly this was the child of God.
Haleluya!
Amen.
Wakati shetani atakufuatilia,
When Satan wants to follow you,
wakati shetani anakupiga, wachawi wanakupiga, magonjwa yanakupiga, wakati Bwana wako atakutosha ndani,
when Satan is beating you, and witches are beating you, illnesses are beating you, when the Lord comes and takes you out, those who want bad for you,
waliokutakia mabaya siku moja watasema hakika huyo mama alikuwa mtu wa Mungu.
they will say that truly this woman was a person of God.
Tulijaribu yetu yote tulishindwa.
We tried all we could and we failed.
Hakika huyo mama ni mwana wa Mungu.
Truly this woman is a child of God.
Hakika yule baba ni mwana wa Mungu.
Truly that woman was a child of God.
Hakika huyo dada ni mwana wa Mungu.
Truly that sister was a child of God.
Tulijaribu yetu yote ilishindikana.
Tried all we could, but we failed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawa watu hawakuchoka.
These people never got tired.
Wakasema ya kwamba huyu bwana wakati mmoja alikuwa anaambia watu wake ya kwamba
They said, this man was once telling his people that
atakufa siku moja na siku tatu atafufuka.
he'll die one day and be resurrected after 3 days.
Kwa hiyo ijapokuwa amekwisha kuzikwa, ijapokuwa tumekwisha kutia lujio kabambi juu ya kaburi yake,
So since he's buried, even though we have put a big rock over his tomb,
lakini tafuteni wale makomando
look at commanders, look for commanders, so that they can go and keep and guard that grave.
waende kuchunga hiyo kaburi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walikufuatafuata siku nyingi,
They followed him for a long time.
lakini Mungu yuko na kuponyoka kwao.
They are following you for a long time, but God is helping you escape.
Majaribu iko na kufuatafuata siku nyingi,
Temptations are following you,
lakini Mungu yuko na kuponyesha.
but God is healing you and helping you.
Na wangali tu wanakufuatafuata tu,
And they are still following you and seeking you.
lakini siku moja wataona mfalme mwenye yuko ndani mwako.
But one day, they'll see the king that is within you.
Wataona mfalme mwenye yuko ndani mwako.
They'll see the king that is within you.
Wakaenda makaburini,
And they went to the grave,
wakachunga pale.
and they were guarding the grave.
Hiyo tunaiona kwenye hiyo Mathayo
We see that still in Matthew 27:62.
27:62. Nasema ya kwamba hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Unatia alama, unatia herufi kubwa, unashindwa kuna
Continue. Does it end here?
tia herufi kidogo. Okay. Mnasikia tu angalia ama nisome mwangalie? Okay. Basi kesho yake iliyo siku nyuma ya matengenezo, wakubwa wa makuhani na Wafarisayo walikusanyika kwa Pilato wakisema, Bwana, tunakumbuka ya kama yule mdanganyifu alisema wakati alipokuwa angali hai, nyuma ya siku tatu nitafufuka tena. Agiza basi kaburi lilindwe hata siku ya tatu, wanafunzi wake wasije wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka toka wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita wa kwanza. Haleluya. Hawa watu walienda mpaka kwa mfalme, wakasema hata amekwisha kuzikwa, hata kaburi imekwisha kutiwa jiwe, na tuongeze yako majeshi.
These people went to the king, and they said, even though he's buried, even though the tomb is covered, let's add some soldiers to guard.
Haleluya.
Amen.
Kilitokea nini sasa?
What happened after?
Tunasoma katika Luka 21.
If we look at Luke 21,
Luka 21 mstari wake wa kwanza mpaka 12.
Luke 21, 1 to 12.
Okay. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
Women that were warriors.
Mariamu Magdalene
Mary Magdalene
na Mariamu mama yake na Yohana
and Mary the mother of John
na Mariamu mama yake na Yakobo.
and Mary the mother of James.
Hawa wamama walikuwa mashujaa.
These were warriors.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa na kuraji isiyokuwa ya kawaida,
They had courage that was not normal.
na waliambatana na Yesu tangia gisa alivyokuteswa
They stood with Jesus
mpaka gisa alienda kuzikwa,
since the time he was crucified to until when he went to be buried and until after being buried.
mpaka baada ya kuzika. Hapo wanafunzi wote wameshapiga mbio.
And all the disciples had left.
Je, kuna wamama wavumilivu leo?
Do we have women that persevere today?
Kuna wamama wenye hawawezi kukwazika kwazika ovyo ovyo na kuacha kazi ya Mungu
Are there women that don't get easily offended and leave the work of God?
mpaka mwisho, wanafuatilia mpaka waone ufalme wa Mungu.
They see through to the end so that they can see the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta yule, mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angali Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mama Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, kwa wanafunzi, wala hawakuwa sadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu. Akaenda zake akayastaajabia yaliyotukia. Amen.
Amen.
Hawa mama walienda kwenye kaburi, wakasema, Bwana wetu amelazwa huko,
These women went to the tomb and said, this is where our Lord is sleeping.
twende tuangalie jinsi tutatosha lilo lijiwe,
Let's go and see how we can remove the rock to go in so we can bring him out, so that we can put oil on his body.
tuingie ndani, tumtoshe nje, tumpakale mafuta. Imagine hiyo courage.
Look at that courage.
Baende kukaburi, batoshe jiwe.
They want to go to the grave, remove the rock on the tomb.
Sasa hawakumbuke kama wajeshi wako pale, hawakujali hiyo.
They don't they remember that there is warrior soldiers guarding.
Wakasema tunaenda kukwe jeshi, hiyo jiwe tutaitoa, tumtoshe Bwana wetu, tumpakale mafuta.
They didn't care. They just were going to remove the tomb. They were going to remove the rock.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sijali kusemwa,
Don't care that people are talking.
sijali kutukanwa, lakini nitamtumikia Mungu wangu mpaka mwisho.
Don't care about being insulted. Just say, I'll serve God until the end.
Hiyo njoo Mkristo huyo.
That's a Christian.
Sijali vingine nitakutana kule mbele,
I don't care what I'll find in the front.
najali niendelee mbele nimtumikie Bwana
I care that I move forward and serve God,
ili siku atakapokuja siniache.
so that when he comes, he shouldn't leave me.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba walipofika pale,
The word of God says when they arrived to that location,
operation ilikuwa ishafanyika zamani.
it had already happened.
Mbingu ilituma jeshi
Heaven sent soldiers, warriors,
ikasambaza hiyo jeshi zote pale.
who were able to remove all the soldiers that were there guarding.
Maandiko yanasema ya kwamba jiwe lilitupwa pembeni,
The word of God said that the rock was moved out, and Jesus came out of the grave.
Bwana wangu akatoka ndani ya kaburi. Haleluya.
Amen.
Wakati wale wamama walifika pale,
When those women got there,
walikutana wale wa malaika wako pale.
they found that the angels were there.
Wakawaambia, kwa nini mnakuja kutafuta mwenye yuko hai katika wafu?
Then the angels asked them, why are you looking for a person who is alive amongst the dead?
Hamkumbuke kama aliwaambia kwamba atafufuka?
Don't you remember that he told you that he'll be resurrected?
Mwende huko Galilaya mtamuona.
Go to Galilee and you'll see him.
Wale wamama wakaenda kupasha habari kwenye wa mitume
And then those women went to give the news where the disciples were.
walikuwa wanavichama nafasi moja huko kwenye chumba cha juu, walikuwa wesha kwa 11, kwa sababu yule mwenyewe aliyemtoa hakukuwa tena pamoja nao, Yuda Iskarioti.
They were hiding. They were hiding somewhere. There were only 11 left. Because the one who betrayed Jesus was no longer with them.
Wakati walipewa ile habari, maandiko yanasema ya kwamba walipuuza, waliona kama ni bongo, ni ovyo.
When they got that news, they were perplexed, they were in disbelief.
Petro akasema acha niende hakikisha mwenyewe, hawa wanawake hawa wanawake watatuingiza vitu mingi, acha niende angalia.
Peter said, I'll go and see myself. These women are going to lead us into something. Let me go check.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye Mathayo, waliendaka wawili, Petro na Yohana,
If you read in Matthew, they went two, Peter and John.
wakakimbia mbio.
They ran.
Wakati walienda huko, mwenye alifika wa kwanza alikuwa ni Yohana, kwa sababu ndio alikuwa angali shene.
When they got there, the one who got there first was John, who was still young.
Akafika, akachungulia, akaona kweli vite.
He arrived and looked and saw that it's empty.
Petro naye akakuja,
Peter also came and looked and peeked.
akachungulia. Mathayo anasema ya kwamba yeye aliingia
Matthew said he went into the tomb
akakutana sanda zote ziko pembeni pembeni.
and found his clothing, the linens were all there.
Kweli wakahakikisha ya kwamba haiko, amefufuka.
They truly verified and made sure and saw that he had been resurrected. He was no longer there.
Na walikuwa biko katika nyumba hivyo hivyo.
And they went back to the house.
Yeye mwenyewe akachomoka sasa, Yesu mwenyewe akasema ya kwamba hamuone majini,
While they were in the house, Jesus came. And he said, you guys are not seeing, you are not seeing a spirit.
hamuone roho, hamuone mizuka, ni mimi nilifufuka.
You are not seeing a dead body. It's me who's been resurrected.
Tazameni mikono yangu kwenye walinipiga misumari ni hapa.
Look at my hands where they crucified me.
Angalia miguu yangu, angalia mbavu yangu, ni mimi mwenyewe.
Look at my feet. Look at my rib. It's me.
Lakini nawatakia amani iwe kwenu.
And may peace be with you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amani iwe kwenu.
May peace be with you.
Ili ilikuwa ni neno ya kwanza ya Yesu.
That's the first thing that Jesus,
Amani.
peace.
Katika nyumba kama hauna amani,
In a house, if you don't have peace,
muchinje mangombe kila siku,
even if you slaughter cows every day,
mupandishe mahitaji Uganda,
even if you build houses in Uganda,
muuze mabisi Tanzania,
even if you buy buses in Tanzania,
kama munyumba hamuna amani ni bure.
if in the house there's no peace, it's in vain.
Kama wewe hauna amani, kila mara unaumwa, kila mara unateswa, kila mara hauna furaha, ni bure.
If you have no peace, every time you're sick, every time you're being made to suffer, every time you're not happy, it's in vain.
Lakini kuna umoja tu anayepana amani, ni Yesu Kristo.
But there's only one that can give peace. It's Jesus Christ.
Akasema amani iwe kwenu.
He said, may peace be with you.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka amani, ingia ndani kabisa mu Yesu Kristo.
If you want peace, get in Jesus Christ.
Hapana ya kuonjaonja.
Not something that you're tasting.
Ndugu naingiaka. Mi dimasha kwanza nilikuwa kule, niliingia nikatoka. Ndugu na nilikuwa pale, ni tuliimba na ingia ndani.
Get in deep.
Haleluya.
Amen.
Petro aliingia ndani. Ndio akahakikisha hata hiyo lemba yenyewe alikuwa nayo ilikuwa pembeni.
Peter went in. He had to make sure that the coverings that he had were there, and they were there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naenda kumalizia na vitu kama hii.
We're going to end with this.
Ikiwa sisi tunamfuata Yesu Kristo,
If we follow Jesus Christ,
ikiwa tutamfuata mpaka kufa,
if we will follow him until our death,
ikiwa tutamhubiri mpaka kufa,
if we will preach him until our death,
kuna vitu kama vitatu vyenye tunashimamia hapo.
there are three things that we stand upon.
Kwanza, huyu Yesu Kristo
That Jesus Christ first,
alizaliwa bila tendo la kujalimiana kati ya mwanaume na mwanamke.
He was born without intercourse between a man and a woman.
Hakukuwa uhusiano kati ya mbegu ya mwanamke na mwanaume.
There was no meeting of a fruit of a man and a woman for him to be born.
Huyu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
He was born by the power of the Holy Spirit.
Malaika akamwambia Mariamu ya kwamba
The Holy Spirit told, the angel told Mary that God himself will send his power
Mungu mwenyewe atatuma nguvu na uvuli wa Mungu utakufunika
and his umbrella will cover you,
na chenye utazaa kitakuwa kitakatifu.
and what you will birth will be holy.
Huyu mtu tunamfuata sana kwa sababu yeye ni Mungu.
That's who we follow, because he's God.
Yeye hakuzaliwa na baba na mama kama wengine walikuzaliwa na baba na mama.
He was not born by a man and a father and a mother. If others were born by a father and a mother,
Wakina Muhammad walizaliwa na baba na mama.
others were born with a father and a mother.
Wakina Branham kuna wanamfuata kama Mungu, yeye alizaliwa baba na mama.
Those people were also born by a father and mother.
Wakina Krishna walizaliwa na baba na mama.
Those other gods were born by a father and a mother.
Na wengine mamiungu zenye mnajua biko na wazazi zao, lakini huyu hakuzaliwa hivyo.
All the other idols that you know, they have parents. But this one was not born that way.
Haleluya. Huyu ni Mungu mzima.
This is God himself.
Na hakuna nafasi kwenye aliita mama yake ya kwamba kuita mama Maria aseme mama, hapana.
And there is no place that he called his mom, mom.
Maria alikuwa tu ni njia ya kupitia tu.
Mary was a way for him to go through.
Hakuna siku alikuwa sema mama, mama, no.
There was no day he was saying, "Mommy, mommy."
Haleluya. Kumbuka wakati alikuwa iko anafundisha kwenye hekalu,
Remember, when he was teaching in the sanctuary,
watu wakakuja kumwambia mama yako na baba yako wanakutaka nje.
and he said, people came to tell him that your parents will need you outside.
Akasema baba na mama ni hawa wanasikia neno langu.
He said, "My father and my mom are those who are listening to my words.
Mimi sina baba na mama hapa duniani, ni hawa wanasikia neno langu na kulifuata.
I don't have parents here. Those that are following my word and following it, those are my parents."
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maria alikuwa yazaliwa, Yesu alikuwa alishakuwa zamani.
Before Mary was born, Jesus was already there.
Kumbuka katika hiyo fete ya Kana, kulikuwa mariage.
Remember in that party, when there was a wedding
Mvinyo kaisha.
and the wine was done,
Bakaita kwa Maria.
and they went to Mary.
Bakasema gisi huyu vie huyu anangaka anageuza vitu vinakuwa mikate. Twende tumwambie mama yake, amwambia tu aangalie gisi atafanya miujiza hapa juu. Kinywaji hakuna.
And they went to Mary to tell him to help them to tell Jesus to change the water to wine.
Batipe bakaenda kwa Maria.
And when they went to Mary, and they were like, "Please speak to us on our behalf."
Tafadhali uende tusemea kwa Yesu hivi vinywaji hakuna, watu wanakosa. Maria akaenda na ile kibinadamu. Si mtoto wake, anauza mtoto wake.
And Mary went as a human.
Aseme Yesu kule wanakosa vinywaji.
And Mary went to Jesus and said they need wine.
Yesu alitosha jibu kali.
Jesus responded
Akasema wewe mwanamke, ndio alimuita.
and said, "You woman, my time is not yet.
Wewe mwanamke, saa zangu hazijaenea. Haleluya. Saa zangu hazijaenea.
My time is not here yet.
Acha saa zienee, utaona makuu ya Mungu.
Let my time be here. Then you'll see the wonders of God."
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeye alikuwa anamkamata kamata tu aseme mtoto, mtoto, mtoto wewe.
God, they were just taking Jesus like a regular child.
Haleluya. Saa zangu hazijaenea.
He said, "My time is not here yet.
Wewe mwanamke, saa zangu hazijaenea.
You woman, my time is not here yet.
Zikienea mtaona utukufu wa Mungu.
When my time is up, you'll see the greatness of God."
Haleluya. Na saa zilipoenea walipata mvinyo mtamu zaidi kuliko ile ya mbele.
And when the time was up, they got wine that was better than what they had before.
Acha saa ya Mungu enee maishani mwako.
Let the time of God be here in your life.
Acha saa ya Mungu ienee.
Let the time be.
Usiprecipite.
Don't be in a rush.
Usikuwe haraka haraka.
Don't be in a hurry.
Acha saa ya Mungu ienee.
Wait for God's time to be.
Utaona makuu ya Mungu.
Then you'll see God's greatness.
Haleluya.
Amen.
Oh, angalia nishachelewa, wengine walishaolewa na mimi mwenyewe tu nijibebe tu, utalumia. Oh, angalia wengine walishajenga mahitaji. Kwanza alikuja kwanza nyuma yangu, alishakuwa na nyumba 4, alishakuwa na Nyumba tano, unajua niko nafanya nini juu azipate, utalumia. Acha saa ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Acha saa ya Mungu.
Let God's time be.
Tosheka kwanza gisi ulivyo.
Be satisfied with what you have.
Oh, ule alikuwa nyuma yangu ashakuwa na gari ya bien. Ah, na mie tu, na mie tu. Utakufa mapema. Utatumika mpaka na kuanza kukosa usingizi wala kutana tu na nyoroki kitanda hivi. Acha saa ya Mungu ienee.
Let God's time be.
Haleluya.
Amen.
Wakati saa ya Mungu ilipoenea, walipata mvinyo mzuri sana.
When God's time was already, they got really good wine.
Kumbuka tena wakati alikuwa pale msalabani, iko ndani ya mateso,
Remember as well, when he was on the cross and he was suffering,
akasema hivi, "E mwanamke, tizama mwana wako."
he said, "Hey woman, look at your child."
Haleluya.
Amen.
Tizama mwana wako.
Look at your child.
Na akasema, ewe Yohana, tizama mama yako.
And he said, "Hey John, look."
Hakuna siku alimuita mama, kwa sababu yeye alikuwa Mungu tangu mwanzo.
He said, "Look at your mom." Because he was God from the beginning.
Palikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu.
He was the Word. And the Word was with God.
Huyo neno alikuwa ni Mungu.
And the Word was God.
Alishuka duniani akavaa mwili, tukaona utukufu wake.
He came down on earth and put on flesh. And we saw his glory.
Haleluya.
Amen.
Ingine kitu yenye tunazingatia,
The other second thing that we stand upon,
watu wote wenye unasikiaka,
all those who listen,
watu wote wakubwa wakubwa,
those great people,
wale wote wenye wanaabudiwa.
those who are worshipped,
Kule Bubembe kulikuwa mtu balikuwa wanamuita Waese,
there is a person that with that name that was called.
ni baba mmoja Kibembe, balikuwa wanamwabudu wanasema ni Mungu.
That this was a man that used to be worshipped, that he was God.
Hivi kuko moya baba naye banamuita Branham, ni Muamerika,
Now there's another man, an American,
banaandika Dieu vivant, anasema Mungu mzima.
and he calls himself God.
Kuna wengine wenyewe wanamwabudu Mahomet, Muhammad wa Waislamu.
And there is others like Muslims who believe in Muhammad.
Lakini ukiangalia, ukichunguza makaburi zao zote,
But if you look at all their graves, it's filled with bones.
mifupa zinajaa. Lakini huyu mwenye tunaamini sisi, kaburi iko wazi.
But the one that we believe in, the tomb is empty.
Kaburi iko wazi.
The tomb is empty.
Hakuna mifupa.
There's no bones.
Kwa nini waende kuabudu mwenye mifupa ingaliki?
Those people still have bones.
Na mwenye ana mifupa iko.
And who has no bones, he's alive.
Yeye iko hai. Haleluya.
Amen.
Ili inatupatia nguvu ya kumfuata.
That gives us the strength to follow him.
Kwa sababu yeye ni Mungu mzima.
Because he's God.
Kaburi iko wazi.
His tomb is empty.
Wengine wote mifupa ingaliki pale.
All the others have bones in them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo lingine yenye tunamwamini yako,
And the other third thing,
palikuwako manabii wengi, bakina Isaya, Yeremia, bakina Ezekieli,
there were many prophets, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel,
bakina Naumu, bakina Hagai, na wengi na wengi na wengi na wengi na wengi, na mpaka leo wanabii wengi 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 wako, lakini kwenye wale manabii wote hapakukuwa hata mkombozi mmoja.
Nahum, Haggai, and many, many other prophets. And up to today, there's still a lot of prophets. A lot. But where all those prophets are, there was no savior.
Lakini Yesu mwenyewe tu ndiye mkombozi.
But only Jesus was the only savior.
Tumpigie Bwana makofi.
Clap your hands for Jesus.
Ni mwenyewe tu ndio mkombozi, hakuna mwingine mkombozi.
He is the only savior. There is no other child. There's no other savior.
Wote walipita, lakini hawakukomboa mwanadamu.
They all passed, but they never saved a human.
Huyu Yesu mwenyewe ndiye mkombozi.
Only Jesus is the only savior.
Ulichagua fungo nzuri.
You chose a good,
Good choice.
you made a good choice.
Utatuma mimi nasema Kiingereza ya nguvu hapa. Haleluya!
Hallelujah.
Yangu inakaa nguvu ya dictionary. Tuko na mkombozi.
We have a savior.
Jambo lingine tunamfuatia.
The other reason that we follow him,
Katika majina yote,
When it comes to all names,
jina zote zenye mnajua katika dunia,
all names that you know in the world,
jina linalotajwa
the name that is called
na vitu vinatendeka
and things happen is the name of Jesus.
ni jina la Yesu tu. Haleluya.
Amen.
Hautaenda kutoa pepo kwa jina Muhammad toka, kwa jina la Krishna toka, kwa jina la Basubi toka, kwa jina la
You can never cast away a demon in the name of Basubi or the name of Mohammed. Never.
Lakini jina la Yesu mapepo inatetemeka.
But in the name of Jesus, the demons tremble.
Jina la Yesu kuzimu kunatetemeka.
In the name of Jesus, the hell shakes.
Jina la Yesu shida zinaondoka safari.
All the problems leave.
Kwa jina la Yesu unalindwa leo.
In the name of Jesus, you are protected today.
Kwa jina la Yesu familia yako ni nzima.
In the name of Jesus, your family is alive and well.
Kwa jina la Yesu unalala unaamka.
In the name of Jesus, you sleep and you wake up.
Kwa jina la Yesu unalindwa usiku na mchana.
In the name of Jesus, you are protected day and night.
Kwa jina la Yesu wachawi wanashinda kukufuata.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Can't follow you in the name of Jesus.
Woo! Ni jina moja tu lenye naweza kutaja na action inatendeka.
There is only one name that can be called and an action happens.
Haleluya.
Amen.
Yesu wetu yu hai.
Our Jesus is alive.
Yesu wetu anatenda.
Jesus is able.
Yesu wetu ko yu hai.
He's alive.
Yu hai.
He is alive.
Haleluya.
Amen.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Katika maisha yetu iko hai.
In our lives, he's alive.
Katika kazi zetu iko hai.
In our work, he's alive.
Katika afya yetu iko hai.
In our health, he's alive.
Ndani ya familia yetu iko hai.
In our family, he's alive.
Ndani ya wokovu wetu iko hai.
In our salvation, he's alive.
Yesu iko hai.
Jesus is alive.
Yesu iko hai.
Jesus is alive.
Haleluya. Tumfuate huyu.
Let's follow him.
Ni yeye tu.
It's only him.
Hakuna mwingine.
He's the only one. There's nobody else.
Jina tulilopewa
The name that we were given,
mbingu na duniani, hata dunia, hata kuzimu, ni jina moja tu, jina la Yesu Kristo.
heaven and earth, even in hell, there is only one name, the name of Jesus Christ.
Iko hai.
It's alive. He's alive.
Mliona hata kufa kwake, hakuna mwenye alishaka kufa hivyo.
His death. Nobody ever died like him.
Nani mwenye mlisikia alikufaka giza kwanza ikaingia?
Who have you heard that when they died, it became dark and that the earth shook?
Nani mwenye alikufaka ukasikia kwanza mamilima zikabomoka? Hakuna hata umoja.
There is nobody.
Yeye iko tofauti.
He's different.
Haleluya.
Amen.
Na kufa kwake makaburi ilifunguka.
And his death, all the graves split open.
Makaburi ile siku ilifunguka, watakatifu wakaenda kwenye mji wa ahadi, inaitiwa paradiso.
On that day, the grave split open. And those who were holy were able to be resurrected and go to paradise.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu mzima, iko hai.
He's God, fully God. He's alive.
Awe hai katika maisha yako.
May he be alive in your life.
Usimwache huyu, umtumikie na uingie profondeur ndani mwake.
Don't leave him. Serve him. And get in deeply, profoundly in him.
Ukimwonjaonja utaona kama ni vitu ya bure,
If you taste, taste, you'll see that it's nothing.
lakini ukiingia ndani ya profondeur,
But if you go in him profoundly,
huyu Yesu ni mtamu sana.
you'll see that he's very good.
Na Mungu awabariki.
Amen.